Naitwa Jamila.
Jina lako ni zuri. Ningeomba tuunge urafiki.
Sawa, lakini nimekatazwa kuwa na rafiki maskini.
Mimi sio maskini. Mama! Mama!
Bei.
Eti si maskini?
We Zubeda nawe, kwani unaniuliza hivyo?
Huyo anaitwa Jamila, nimemuomba urafiki amesema mimi ni maskini.
Mwambie sisi sio maskini. Watoto bwana.
Kwa nini familia yako imekukataza usicheze na familia maskini?
Kwa sababu wengi wao wanakuwa na roho mbaya. Ukiweza kuwa nao karibu, wanaweza kukuambukiza tabia hiyo.
Unayoongea mwanangu ni ya kweli. Hebu nikuulize, umekuja na nani?
Nimekuja na dereva anayeniendesha.
Umependeza mwenyewe.
Asante. Muda umekwenda. Kwa heri, tutaonana siku nyingine.
Kwa hiyo waga unakuja hapa mara kwa mara.
Ndiyo, eneo hili ni la baba yangu.
Alafu nyinyi ndio mlikuwa mnang'ang'ania, na sisi tupandishe yule mdudu, tupandishe yule mnyama. Huyu mwenzenu mali ya baba yake ile. Simeshamsikia? Sisi huku tumeingia, tumelipa hela, tumekuja kumlipa huyu mtoto kwa sababu ni ya baba yake. Alafu nyinyi mnalilia kupanda. Haya, kwanza tufanyege tuende nyumbani.
Hapa nina njaa.
Tutaenda kula nyumbani, tutakuta mfanya kazi wetu ameshatupikia huko.
Pete, leo mama ameniagiza nipike chakula. Kwa hiyo naomba uniletee chakula kizuri.
Rafiki leo kajitahidi. Wewe kuwekea sahani yako, kuwekea sahani yako. Ashika na wewe. Jamila, leo nimekuita hapa kuja kula na sisi. Nataka ushuhudie mwenyewe walio na wenzako huko tulikoenda. Zubeda mwanangu, hebu mhadithi.
Nimewaona wanyama wengi. He. Na hivyo hapa nimempata rafiki anaitwa Jamila, ila sio wewe.
Na Jamila huyo hata mimi nimemuona anafanana kabisa na wewe, lakini tofauti yake mwenzako msafi, wewe mchafu. Na mwenzako mtoto wa tajiri, mwenzangu na mimi mtoto wa mtaani. Hicho tu ndo mnachotofautiana.
Baba yake Jamila ndiye anamiliki eneo la kufuga wanyama. Kwa hiyo siku nyingine tukienda tunaingia bure, atoe hata hela.
Hongereni kwa kupata rafiki anatoka katika familia ya kitajiri.
Unaona? Yaani maneno yako yanaonyesha kabisa kwamba ana chuki na wivu juu ya watoto wangu. Wewe binadamu gani usiokuwa na utu? Eh? Yaani Zubeda kupata tu rafiki anaitwa Jamila, wewe roho inakuuma. Utabaki hivyo hivyo na roho yako mbaya hii.
Na ndio maana Jamila akasema hivi hataki kucheza na marafiki maskini kwa sababu mna roho mbaya.
Ndiyo. Eh?
Baba huyo. Mama baba huyo. Mwendo wa vyuku sasa. Vyuku mwanzo mwisho.
Mheshimiwa. Mwendo wa vyuku sasa. Jamani.
Mata.
Naam naam.
Niambie. Hatari wewe mtu. Niliwamisi kweli na mji wenu wa Dar es Salaam, joto, foleni kila mahali.
Sasa humu mmetuletea zawadi gani humu?
Zawadi tena? Hilo sio la kuuliza. Zimejaa humu zawadi, sijui nini, vitu vyote nimewaletea. Na baridi ya Arusha nimekusanya nimewaletea.
We, yani raha tu. Na umekutana na wale watu wale ambao Yule kijana yule anakuwaga kwenye redio yule.
Nani?
Wale bwana vijana wenye vinywele nywele nywele vyao vimejaja wale.
Ah.
Baba.
Waji vituko, wazee wanako tunako.
Ewa. Na yule mwenzie yule.
Kale kadogo kafupi.
Kale kamwana kadogo.
Dogo janja yule.
Huyo huyo. Huyo huyo. Hivi wale ni watu kweli? Watu wale
ni watu wa kawaida kama wewe na mimi tu.
We.
Isipokuwa wao wasanii tu, wanaimba, wanafurahisha mashabiki basi.
Jamani, mimi ningemuona huyu.
Dogo janja. Katoto kanaongea sana.
Hapo vile vile.
Wewe utaniweka.
Ah, nibebe nini tena?
Hapa kuna begi, vingine tutatoa baadaye kwenye buti.
Ah. Sawa.
Ngoja niwaone ndani kwanza.
Acha mmetunyima nini huko tena?
Baridi tu.
We. Baridi tu. Wanafaidi hao wajinga. Yaani bosi wangu umenifurahisha ulivyoniambia umewaona wale. Yaani bosi umenifurahisha ulivyoniambia umewaona yo. Kwa hiyo bosi wangu unataka kuniambia wale watu kabisa.
Ni binadamu wa kawaida kama nilivyokueleza. Labda kinachozidi kwao ni hiyo kuwa na fani tu, wanaimba muziki majukwaani, wa mashabiki wanafurahi, wanapata pesa, kipato chao kinatokana na muziki. Yaani hivyo tu basi, si zaidi ya hapo.
Yaani jamani watu hawa. Kwa hiyo watu kabisa.
Ni binadamu kabisa kabisa.
Haya bwana.
Haya. Siku moja nitakuchukua nawe ukacheze, ukawaone, ukafurahi nao pamoja.
Nitafaidi wewe. Nitajidaije? Nitalindaje?
Haya. Hello wenyewe. Jamani, zawadi zinaisha huku. Oh. Hello my sweetheart. Ah. Nimefurahia kukuona. Halafu imekuwa bahati umekuwa wa kwanza kujitokeza. Ehe, niambie. Mama amelala, amepumzika?
Ameenda mjini.
Amekwenda mjini? Aha. Sawa. Na ndugu zako Zubeda na Zamda?
Wameenda tuition.
Wamekwenda tuition?
Ndio.
Haya, hebu njoo kwanza. My lovely daughter. Hebu niambie, kwa nini wewe haujaenda tuition kama wenzako?
Sihitaji kwenda tuition kwa sababu ninachofundishwa shuleni kinanitosha.
Aha, kwa hiyo unachofundishwa shuleni kinakutosha.
Ndiyo.
Uko vizuri kabisa. Sawa, na hebu nidokeze. Mmeishi vipi na mama wakati sipo? Amekupenda? Alikujali? Uliishi kwa furaha?
Kawaida. Maisha sio mabaya wala sio mazuri.
Sawa, twende ndani.
Kwa nini baba ameniuliza swali kama lile? Amegundua nini? Nani amemwambia kama mimi ninateswa au kunyanyaswa? Mama amekwenda wapi? Maswali yote ninayojiuliza sina majibu yake. Cha muhimu ni kujua mama yuko wapi hivi sasa.
Pete, naomba unionyeshe mama yuko wapi na anafanya nini.
Dawa nilizokupa zimeharibika.
Mganga, usiniletee mbwembwe. Zimeharibika kazi haribu nani?
Ile nyumba ina zindiko. Pale ulipoenda kuchimbia ile dawa, kuna zindiko ndilo liloharibu zile dawa.